Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi kizuri The Moment of Knowledge, na hapa tunakuwa tunapata muda mzuri wa kujifunza, muda wa kula neno la Mungu kabisa. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni maarifa ambayo yanamfanya mtu awe na uelewa, na akishakuwa anaelewa anakuwa na hekima ya kujua namna ya kuviamua vitu. Kwa hiyo karibishe sana. Haleluya. Nataka tujifunze somo ambalo linasema picha ya mbinguni kuhusu maisha yako. Picha ya mbinguni kuhusu maisha yako. Picha ya mbinguni kuhusu maisha yako. Na jambo la muhimu sana la kuelewa ni kwamba Mungu hakumuumba binadamu aje kuzurura hapa duniani. Mtu hakuumbwa aje kuzurura. Yes, hakuna mtu aliyeumbwa azaliwe, akue, asome, aoe au aolewe alafu afe, azae watoto afe. No, no, no. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 pale na 27, unaona plani ya Mungu kuumba mwanadamu ya kwanza kabisa ilikuwa ni atawale. Kwa Mungu aliumba mwanadamu aje atawale. Kwa kutokutawala ni kuishi nje na makusudio ya mbinguni. Kwa Adamu anaitwa duniani, picha ambayo ilikuwa mbinguni kwa Adamu ilikuwa ni akatawale. Huyu ni Adamu, akatawale. Kwa ilikuwa ni picha kabisa, yaani ni script iko mbinguni. Mungu anakaa anatazama kabisa, anaona yes, I have made a man ili aweze kutawala. Ndio maana anasema akampa mamlaka ya kutawala. Sasa kila mtu ambaye unamuona anaishi duniani, kuna picha ambayo mbingu inayo kuhusu huyo mtu. Kila mtu ambaye unamuona duniani kuna picha ambayo mbingu inayo kuhusu huyo mtu. Sasa haijalishi ya kwamba amezaliwa katika mazingira gani, wazazi wake wakoje, anatoka kijiji gani, mtaa gani au eneo gani, it doesn't matter of a place where he or she comes from. Kinachomata ni ile picha ya mbinguni. Na ninapozungumzia picha ya mbinguni, nazungumzia kusudi la Mungu kwa mtu. Yaani, kwa nini ulizaliwa? Kwa nini ulizaliwa? Sasa unapojibu swali kwa nini ulizaliwa, jibu lake ndio picha ya mbinguni. Yes, kuna picha kabisa mbingu inayo kuhusu maisha yako, jinsi ambavyo unatakiwa kuishi hapa duniani. Sasa wengi wanajidharau, mtu anasema haujui tu kuhusu nyumbani, haujui tumekuwa vipi, haujui the background of our family, you don't know concerning our clans, you don't know concerning our fathers. No, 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 it doesn't matter just to deal from the angle of your family, from the angle of your ancestors. Lakini jambo la muhimu la kuzingatia ni kwamba mbingu ina kitu kuhusu wewe. Wakati tunainukia, wakati kwa wadogo wadogo, kuna msemo tulikuwa tunaupenda sana hasa mtaani kwetu, tulikuwa tunapenda kuita kutaniana ile, mtu akikukosea unamwambia wewe ulizaliwa bahati mbaya, unaishi makusudi. Yes, we used to say it so many times kwamba mtu amezaliwa bahati mbaya anaishi, na ukizungumza mtu anakasirika kweli. Sasa hiyo neno ambalo halina maana kwenye masuala haya ya hatima, halina maana kabisa. Na mtu asije kwambia ulizaliwa bahati mbaya. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alizaliwa bahati mbaya duniani. Daudi alikuwa mtu mkubwa sana. Ha? Yesu mwenyewe anakuja anadeclare kwamba yeye ni mwana wa Daudi na anakubali hiyo kitu. In fact, kinabii ilitakiwa azaliwe kwenye ukoo ule wa Daudi, atokee kule kwenye ukoo wa kifalme. Hilo ukisoma Zaburi sura ya 51 unaona Daudi anazungumza, anasema ole wangu mimi niliyezaliwa kwenye katumia mfumo pale kuna lugha ameizungumza Daudi, ngoja nikusomee ile andiko ya kwamba mimba yake ilitungwa katika uovu. Yes, ya Zaburi ya 51 hapo inaitwa Zaburi ya Toba.
Daudi anasema mimba ilitungwa katika uovu. Maana yake wazazi wake jinsi walivyomzaa, alivyozaliwa ni katika uovu. In fact, cheni yote kuanzia Yuda. Yuda alikuwa muhuni sana kwa mujibu wa maandiko. Ukisoma Bible kati ya wale watoto 12 wa Yakobo, Yuda yes, alikuwa mpaka ikafika pointi Yuda kwa kupenda kununua nunua watu, Yuda alikuwa ananunua wanaojiuza. Yes, ni maandiko. Akamnunua mkwe wake, ainua mkwe, yani mke wa mtoto wake ndio akanunua. Sasa ni kutokea pale kwenye huyo mke wa mtoto wa Yuda, yani mkwe kuzaa na baba mkwe, ndio inakuja baadaye inatuletea Yesu, ndio inakuja ikatuletea kule nyuma Daudi na wafalme wengine ambao walipitia kwenye upande wa Yuda. Sasa target yangu ni nini? Sio kwamba Mungu anatumia uovu kufanya vitu. No. Target yangu hapa ni kwamba haijalishi ulizaliwa katika namna gani, ila kuishi kwako, kuwepo kwako tu hai duniani kuna kusudi kabisa, kuna picha mbingu inayokuhusu wewe. Ndio maana Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, oh my God, shines on me aekobosaika palela valalande kisafanita baya. Oh Jesus. Okay. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Hili ni andiko ambalo tunapenda kulikoti sana na tukiwa tunalikoti tunafurahia kweli. Labda nikufungue kitu hapa. Aiko paradiba kushke brandra kasufre kitapashia. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Mimi nataka hapa, kabla sijakuumba katika tumbo, kabla sijakuumba katika tumbo. Wengi wanapenda kusema ili andiko, wanapenda kusema tangu ukiwa tumboni mama yako nalikujua. Anasema kabla haujaumbwa tumboni, maana yake kabla haujaingia tumboni alikujua. Hii inanipa kuwa na uona mpana wa uelewa ya kwamba vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yetu, kusudio la Mungu la wewe kuwepo duniani lilikuwepo kabla hata ya wewe kuzaliwa, kabla hata ya wewe kuingia tumboni mwa mama yako. Lugha nyepesi hapa ni hivi: wewe ulikuwepo kabla hata ya baba yako na mama yako hawajakutana ili upatikane. Kuna kitabu nimeandika cha maombi yabebayo kusudi, nimeeleza hiyo hoja kwa upana sana mle ndani. Yes, maombi yabebayo kusudi, maombi yabebayo kusudi. Yes, I've just spoke one of the points was this, that when you are dealing with the matter of your destiny, you got to have this understanding that you was in existence before your physical existence. Ulikuwepo kabla ya huo uwepo wako wa mwili ambao tunauona sisi. Hii ndio inanipa kusema kuna picha ya mbinguni kuhusu maisha yako. Kuna picha ya mbinguni kabisa kuhusu maisha yako. Usijichukulie normal. Don't take life such easy. Yaani kwamba vitu viwepo tu vitaenda tu ili wale unaliwa. No, no, no. Usichukue maisha katika mtazamo huo. Lazima uelewe ya kwamba ulikuwepo na sio kuwepo tu. Mungu ana kusudi na wewe. Ni kawaida ya Mungu kuanza kitu halafu akakimaliza katika ulimwengu wa roho, ndipo kije katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana kwenye uumbaji unaposoma sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo unaona alianza kuumba kwanza vitu kabla havijatokea nje, alafu baadaye ndipo unakuja kuona uhalisia wa kuvileta vitu vionekane nje. Kwa hata mtu ndivyo ilivyo, alianza kwanza kumfanya rohoni, baadaye akaja akamfanya katika uhalisia wake mwilini. Ndio maana kwenye Isaya 46:10 anasema yeye Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Anaposema hutangaza mwisho tangu mwanzo, maana yake huwa anamaliza kwanza vitu, Alafu anaruhusu vianze. Kwa hiyo mpaka unapojiona uko duniani umezaliwa, pum, umeingia kwenye tumbo la mzazi, umezaliwa, maana yake sini yako ishachezwa kitambo huko mbinguni. Yaani hapo umekuja tu kumaliza mchezo,